Uhali gani mwanafamilia Fred Mastori, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi na kwamba subscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati. E bwana, moja kwa moja bwana, bila kupoteza time bwana, issue nzima ambayo leo nimeweza kukuandalia inamhusisha Harmonize kuweza kutua bwana kule nchini Marekani. Harmonize bwana ameweza kuonekana nchini Marekani. Hii ni picha ambayo bwana imeweza kushangaza watu wengi sana. Harmonize ameweza kutua nchini Marekani na kukutana na aliyekuwa rais mstaafu wa nchi ya Marekani ambaye ni Mwafrika ambaye anatokea basi katika ukanda wa East Africa na Afrika. Si mwingine bwana ni Rais Barack Obama. Sasa picha hii bwana imezua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya Harmonize bwana kuweza kukutana na familia ya Barack Obama na kuweza kupiga naye picha. Bwana inaonekana bwana ameweza kuongea mambo mengi sana ikiwemo bwana ile taarifa ya Harmonize kwenda kupiga show nchini Marekani, ambapo Harmonize bwana aliweza kupiga show Marekani na kujaza watu wengi sana, ambapo bwana taarifa hizo hapo ziliweza kuwa gumzo kubwa sana kule nchini Marekani na kuweza kusambaa sana katika baadhi ya television kule nchini Marekani. Sasa baada ya Harmonize kuweza kutua bwana kwa Barack Obama, inaonekana ameweza kuzungumza mambo mengi sana ambapo bwana inaonekana Barack Obama amekuwa ni shabiki mmoja wa Harmonize, amekuwa akimfuatilia sana katika mitandao ya kijamii kutokana basi na kile ambacho anakifanya. Sasa hii inaweza kusema kwamba ni hatua kubwa kwa Harmonize for this time, ambapo bwana anafanya mziki ambao mziki wake umekuwa unaenda mbali sana. Ukiachana na hapa Tanzania, mziki wake unasikilizwa nje ya Tanzania, nje ya Afrika, nazungumzia dunia nzima kwa ujumla, mpaka Marekani. For this time bwana, mziki wa Harmonize umekuwa ukipigwa katika baadhi ya klabu kutokana basi na mziki wa Harmonize kuwa ni mziki mzuri, pia ni mziki ambao bwana Harmonize anaufanya mziki wa kutumia akili nyingi sana. Pia bwana tunafahamu kwamba msanii Harmonize huko nchini Marekani alikuwa ameweza kwenda kurekodi ngoma ambayo amemshirikisha DJ mkubwa sana, DJ mkubwa sana ambaye anafanya poa sana katika mziki hapa duniani. Nazungumzia DJ Khaled, ambapo bwana picha hizi hapa zinaweza kuonekana akiwa studio na DJ Khaled wakirekodi ngoma ya takriban kama wiki sasa imeweza kuisha. Sasa baada ya hapo bwana, baada ya kwenda kukutana na DJ Khaled, baadaye ndo ameweza kutua bwana, kaona isiwe vyema kuondoka nchini Marekani bila kukutana na aliyekuwa rais wa awamu ya tano, awamu ya bana mbili kule nchini Marekani. Nazungumzia Barack Obama. Bwana Barack Obama tunafahamu ni raia wa nchini Kenya, pia ndiye rais wa kwanza Mwafrika ama rais wa kwanza mweusi kutawala bwana katika ardhi ya Marekani. Sasa hii imekuwa ni jambo kubwa sana kwa msanii Harmonize kwenda kulifanya, amekwenda kukutana bwana na Barack Obama. Unaona kuna mambo mengi ambayo ameweza kuongea naye ama kusapotiwa. Kuna baadhi ya mambo ambapo bwana tunafahamu kwamba Harmonize aliweza kutangaza kwamba anaomba msaada baadhi ya matajiri waweze kumsupport Harmonize ili basi kuweza kuileta bidhaa yake ya Harmonize cigarette, ambapo aliweza kutangaza anataka aje na ujio mpya wa bidhaa za sigara ambazo sigara hizo ambazo alizipa jina la Harmonize cigarette. Hivyo basi tunaweza kusema hii ni moja ya fursa kwa msanii Harmonize bwana kwenda kufanya ama kwenda kutimiza yale ambayo bwana amekuwa akikusudia na zimekuwa ndoto zake kwa muda mrefu sana kuweza kukamilisha katika masuala yake, ukiachana na mziki, yaani masuala ya nje ya mziki. Kama tunavyofahamu bwana, mtu mzima Harmonize amekuwa ni mtu ambaye bwana anachangamkia fursa na amekuwa ni mtu ambaye hapitwi na chochote kile, yani fursa zote amekuwa akizichangamkia. Sasa hili ni jambo jema kwa mtu mzima Harmonize ambaye bwana amekuwa ni kijana ambaye bwana ni kijana ambaye ni mfano wa kuigwa. Amekuwa ni mtu ambaye ana fight sana na amekuwa ni mtu ambaye hakati tamaa kwa kile ambacho anakipambania, kutokana basi na kuwa ni mtu ambaye ameweza kupitia mambo magumu sana mpaka kufikia hiyo sehemu ambayo amefika hivi sasa. Kitu kingine bwana ni kwamba Harmonize bwana ameweza kupambana sana mpaka kufikisha mziki wake mpaka mahali hapo ambapo amefikisha sasa hivi. Hivyo basi unaweza kuona kwamba ni juhudi kubwa ama nguvu kubwa sana ambayo anaitumia Harmonize ili basi kuweza kupambana kuwakilisha mziki wake, sio wa barani Afrika tu, yani kutangaza bwana dunia nzima kwa ujumla. Hivyo basi ndio maana tunaona kwamba Harmonize kila akiachia ngoma imekuwa ngoma yake na inavunja rekodi kubwa sana, amekuwa akivunja rekodi kubwa sana mpaka kufikisha bwana rekodi yake bwana ana rekodi ambayo bwana Harmonize hajawahi kuvunjwa na mtu yote. Ngoma bwana ambayo Harmonize aliweza kuiachia ndani ya dakika moja aliweza kupata wafuasi Aliweza kupata wafuasi zaidi ya milioni 1. Hii tunaweza kuona bwana ni rekodi kubwa sana ambayo haijawahi kuwekwa na wasanii wakubwa kutoka bwana Afrika pamoja na dunia nzima kwa ujumla, akiwemo kina Jay-Z, kina Chris Brown, kina Rihanna. Rekodi hii hapa bwana iliweza kuwashangaza watu wengi sana, akiwemo Barack Obama pamoja na masuperstar wakubwa kutoka kule nchini Marekani, pamoja na wapiganaji pamoja na watu mashuhuri. Sasa hii rekodi bwana ndio tunaweza kusema kwamba ndio ameweza kusababisha Harmonize leo hii tunamuona ameweza kukutana na Barack Obama, ama huenda akawa ameitwa na Barack Obama kutokana bwana basi na Barack Obama siku ambayo Harmonize bwana alikuwa na perform kule nchini Marekani Miami, Barack Obama alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuitazama show ile pale, ambapo waliweza kuonekana kabisa katika ile sehemu ya VIP na kuweza basi kuwashangaza watu wengi sana kwamba show ya Harmonize ameweza kuzuhuria mtu mashuhuri ama mtu mkubwa sana, rais mstaafu wa awamu ya 42 basi kule nchini Marekani, nazungumzia Barack Obama. Sasa Harmonize bwana, kitu anachokifanya sasa hivi ni kuendelea bwana kutumia fursa, kila fursa ambayo anaipata Harmonize hawezi kuachana nayo bwana, anaitumia vyema. Na hii unaweza kusema bwana, hii ni mbinu ama kitu ambacho Harmonize anakifanya mpaka kufikia mafanikio na muziki wake unazidi kuendelea kusonga mbele. Na kitu kikubwa for this time Harmonize kama tunavyoona bwana ameweza kurudiana na Kajala, na Kajala ameweza kumtangaza rasmi kwamba ndo meneja wake ambaye atakuwa anasimamia show nyingi za nje baada ya kuchukua nafasi ya aliyekuwa Mjerumani, ambaye alikuwa Mjerumani ambaye alikuwa ni meneja wa kike wa msanii Harmonize ambaye alikuwa akimtafutia show nyingi za nje pamoja na zile za ndani. Sasa Kajala kwa tunavyofahamu ni baby mama wa Harmonize, na Harmonize tayari ameshaanza kurudiana naye na ameshaanza kusameana na furaha yao imeweza kurudi upya kama ilivyokuwa hapo zamani. Sasa hizi ni habari njema sana kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide ambao wamekuwa wakimkubali sana na kumpa support mtu mzito, mtu mzima Harmonize Rajabu Abdul Kaalim aka Teacher Konde Bakhresa Rajabu, kutokana basi na kila ambacho anakifanya ama mziki wake, wamekuwa wakimsupport sana na wamekuwa wakielewa mziki wake na kutaka furaha yake iweze kurudi. Sasa hizi ni habari njema sana kwa watu hao hapo, nazungumzia mashabiki wote wa Konde Music Worldwide. Tunafahamu bwana, pia kitu kingine bwana, Mwijaku aliweza kutusisitizia kwamba Harmonize na Kajala watarudiana kivyovyote vile. Aliweza kututhibitishia kwamba Harmonize na Kajala watarudiana na furaha Harmonize itaweza kurudi, kwamba mashabiki wa Harmonize wasiwe na wasiwasi sana. Hii bwana ilikuwa ni wiki moja iliyopita, na sasa hivi tunaona bwana Harmonize na Kajala tayari wameshaweza kurudiana na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kuna kwa mitandao ya kijamii. Sasa ni mtazamo wako tupia maoni sehemu ya section, naambia ni mtazamo gani? Zeni subscribe watafanya nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena.